Kwa napenda kutoa shukrani kwa wote ambao wameweza kutimiza shughuli hii ambayo mpaka dakika hii tunaifanya. Na vile vile napenda kutoa shukrani sana kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Vikawe Bondeni na Vikawe Shule, na kwa watendaji wetu wote wa mitaa yote miwili na mtendaji wetu wa kata yetu wote, napenda kutoa sana shukrani. Na vile vile sitoacha kwa upande wetu nzi wa kijani upande wa pili, lazima leo tuwape shukrani yao kwa chochote walichotusaidia.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba wote na watani wetu wa jadi kwa kushirikiana kwa kufika leo hii hapa kwenye kituo cha watoto wetu, kwenye kituo cha kulelea watoto. Tumekuja na tulichokuwa nacho, tunakabidhi hapa leo kwa ajili ya kumbukumbu ya Simba Day. Wanasimba tunasema polini hata nyama tukikosa majani ya kijani, tukikosa nyama majani ya kijani.
Nasikia faraja sana kuona wiki ya Simba Day na nikiwa nyumbani kukuta tumefanya jambo kama hili. Kwa kuwa tupo nje ya muda, ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyoyafanya, na Mwenyezi Mungu atuzidishie, atufungulie njia yetu. Kusudio la sisi wote hapa ni kuiona Simba ikifanya vizuri, sio kingine. Sasa basi, ili Simba ifanye vizuri, hiki tulichokifanya dunia yote inafahamu, dini zote zinajua kwamba ukiwahudumia watu wenye uhitaji, Mungu dua lake huwa anakupokelea kwa wakati. Utaona kama tumekuja kucheza, lakini kwa mipango ya Mungu na mipango mikakati ya viongozi wetu ni mipango bora na mizuri zaidi, tuifanye mwaka hadi mwaka.
Tujitokeze tarehe 3 kwa ajili ya kufika uwanja wa Taifa. Msafara utaanzia, sisi tutaanza msafara hapa asubuhi mapema kabisa, saa 1 tunatakiwa tutoke ili tukaungane na wenzetu pale Kawe kwa ajili ya safari ya kuelekea uwanja wa Taifa kwenye kuazimisha Simba Day. Lakini jambo la nne, ndugu zangu, niwashukuru sana jamii yote ya Vikawe, wakiwepo viongozi wetu wa serikali za mitaa zote mbili na watendaji wetu na viongozi wengine waandamizi na wanachama na mashabiki na watu wasiokuwa na timu kwa ajili ya kujitokeza kuwachangia watoto wetu hawa ambao kipekee kabisa wanahitaji faraja yetu. Watoto hawa tusipowajali sisi, hakuna mtu atawajali. Lakini unatakiwa utambue kama maneno yasemavyo, maandiko matakatifu yanasema ni vema sana mtu unapofanya jambo la kuwajali yatima na wajane. Ni jambo jema sana na ni sadaka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kulikoni sadaka yoyote. Hata ungetoa mamilioni kanisani, ukatoa mabilioni msikitini, kama huwajali yatima na wajane, wewe sio kitu kabisa.
Tumepanga siku ya Simba Day, matawi yote, viongozi wapo wanajua, matawi yote kuanzia saa 3 asubuhi, matawi zaidi ya 15, magari yatatoka, stendi kubwa itakuwa makao makuu ya kanda yetu nikawe pale kwenye tawi la asili ya Simba kwa mwenyekiti Abasi Kijogoo. Baada ya hapo, gari ya kwanza tuna ushirikiano wa pamoja na tawi liko na ni tambara liko tayari, litaongoza gari la kwanza likiwa na hilo tambara letu la ushirikiano wa matawi yetu ya pamoja kanda ya Kawe. Matawi mengine yote 15 yatafuata nyuma na bendera za matawi yao kama kawaida. Lengo letu, jambo letu tarehe 3 lifane. Sisi ndio tumeanza hili jambo la Simba Day, wengine wote wanafanya nini?
Simba Simba, hivi nyie muogopi? Nyie muogopi? Haya, ubaya ubwela. Jamani, nawashukuruni sana kwa jitihada zenu mlizozionyesha kwa mwaka huu na miaka iliyopita. Kwa kweli nguvu mnayo na mnajua sana, mna moyo kweli, hata kama unauma, lakini mnajitahidi sana kwenye jambo hili. Kwa kweli lazima tuwapongezeni. Yaani kama mngekuwa mna moyo mdogo, yani msingeweza ni kufanya hili jambo, lakini mioyo yenu kwa kweli ina uvumilivu wa hali ya juu. Muendelee kuishi hivi na tuendelee kushikamana kwa pamoja ili mradi tuendeleze michezo hapa Vikawe.
Ubaya ubwela, ubaya ubaya. Nawashukuru sana wanasimba kwa jitihada ambazo mmezifanya Za kusaidia watoto yatima ambao wapo katika mtaa wangu huu ambacho ni kituo cha Sifa, I mean Madina Orphan Center pamoja na Umla. Nawashukuru sana. Hii tabia ya wanasimba ni kila mwaka, mwaka wa tatu, si ndio eh? Mnawasaidia watoto kwa niaba ya serikali. Mimi nasema tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais anawaona kila mwaka mnafanya hili jambo. Mara mwisho mwaka jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani alikuja hapa kuleta mbuzi, si ndio eh? Kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo hiki kituo kinafahamika sana na tunawashukuru kwa nguvu zenu, mmejitoa. Mwenyezi Mungu atarudishia pale mlipopungukiwa. Asanteni sana.